Know what this place is. The Timekeepers have built quite the circus. And I see the clowns are playing their parts to perfection.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya episodi ya 4 ya Loki kutoka ulimwengu wa MCU. Na episodi ya 4 ya Loki ilijaribu kujibu maswali ambayo tuliyaona ndani ya episodi ya kwanza hadi episodi ya 3. Na kama tulivyoona ndani ya episodi ya 3 kuwa wafanyakazi wote ndani ya TVA walikuwa ni variants na si kweli kuwa walitengenezwa na TVA. Na vile vile tulipata kuona kuwa Loki pamoja na Lady Loki walikuwa wamekwama ndani ya mwezi unaoitwa Lamentis 1. Na hii kitu sasa ilikuwa mnamo mwaka 2077, na kama tunavyojua sasa huu mwezi wa Lamentis uliharibiwa vibaya na vimondo kutoka sayari ya jirani. Na inasemekana sasa hakuna kiumbe ambacho kilipona ndani ya mwezi unaoitwa Lamentis 1. Na swali la kujiuliza sasa, je, Lady Loki pamoja na Loki waliokoka vipi kutoka ndani ya mwezi? Na haya majibu tuliyapata ndani ya episodi ya 4. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya chaneli yetu changa ya Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya chaneli yetu changa ya Vibanda Umiza na kuweza kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. Na sini yetu ya kwanza inatupeleka pande za Asgard katika timeline ambayo Lady Loki aka Sylvie anapotokea. Na kipindi hicho Sylvie aka Lady Loki alikuwa bado msichana mdogo. Na tunaona hapa askari wa TVA aka Minutemen wakiingia pande za Asgard kwa nia ya kumkamata Sylvie. Na askari wa TVA walikuwa wakiongozwa na Ravonna Renslayer. Kipindi hicho alikuwa bado ni agent na alikuwa akitumia namba A23. Ila kumbuka sasa, kwa sasa Ravonna Renslayer anafanya kazi kama jaji ndani ya TVA. Na wabaya zaidi sasa tulikuwa tujui kuwa ni aina gani ya Nexus event ambayo Sylvie alisababisha. Na kama ilivyo kawaida sasa TVA wanaamua kufanya resetting ya timeline yao, yani kwa lugha nyepesi wanaamua kuifuta hii timeline kutoka ndani ya Multiverse. Kwa hiyo inamaanisha sasa watu wote ambao walikuwa wanaishi ndani ya ulimwengu wanapotelea mbali. Na TVA wanamchukua Lady Loki kutoka Asgard na kumpeleka moja kwa moja ndani ya TVA. Na tunaona hapa Lady Loki aka Sylvie anapitia process zote ambazo tulimuona Loki akipitia ndani ya episode ya kwanza, kuanzia kubadilisha nguo, kusaini maandishi na vile vile kupitia kwenye mtambo ambao utamtambua Lady Loki kama ni robot au si robot. Na kazi nyingine ya mtambo ulikuwa ni kurekodi signature Lady Loki ndani ya Multiverse. Na tunamuona hapa sasa Lady Loki aka Sylvie anafanikiwa kuiba tempad ya Ravonna Renslayer na kutoroka kutoka ndani ya TVA na kwenda katika timeline isiyojulikana. Na inavyoonekana sasa katika kukimbia kwake tangu akiwa mdogo hadi sasa akiwa mtu mzima, aligundua kuwa sehemu pekee ya kujificha dhidi ya TVA ndani ya Multiverse ni kwenda katika maeneo ambapo kuna majanga makubwa. Na baadaye sasa ndo tunapata kuwaona Timekeepers kwa mara ya kwanza baada ya Ravonna Renslayer kwenda katika ofisi au sehemu ambapo Timekeepers walikuwa wakiishi. Na tunamuona pale Ravonna Renslayer alikuwa akiogopa sana. Kumbuka sasa yeye ndiye alimkamata Sylvie kutoka Asgard na vile vile yeye ndiye alisababisha Sylvie kutoroka ndani ya TVA kipindi hicho akiwa mtoto mdogo, na vile vile chini ya uongozi wake yeye kama jaji ndani ya TVA ndiye alisababisha Sylvie kuvamia ndani ya TVA. Na hapa pia kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusu Ravonna Renslayer. Je, nini nafasi ya Ravonna Renslayer ndani ya TVA? Na je, anafahamu kuwa memba wote wa TVA walikuwa ni variants? Hivi vitu tutajua hapo baadaye ndani ya episodi ya 5 au episodi ya 6. Na baadaye tunarudishwa ndani ya mwezi wa Lamentis 1, na hapa sasa tunamwona Lady Loki akiwa na Loki. Na kipindi hicho sasa huu mwezi wa Lamentis ulikuwa kushambuliwa na vimondo kutoka sayari ya jirani. Na kipindi hicho sasa ndani ya TVA walikuwa wakiwatafuta Loki pamoja na Lady Loki, ila kwa bahati mbaya sasa kila wakicheki ndani ya mitambo yao walikuwa wanashindwa kabisa kupata energy au nishati ya Lady Loki pamoja na Loki. Kumbuka sasa njia pekee ya kujilinda dhidi ya TVA ndani ya Multiverse ni kujificha kwenye sehemu yoyote ile yenye majanga. Na kipindi hicho Lamentis 1 mnamo mwaka 2077 ilikuwa ni sehemu ya majanga. Kama tunavyojua Lamentis 1 ilisambarishwa vibaya na vimondo kutoka sayari ya jirani. Ila kufumba na kufumbua sasa ndani ya TVA waligundua kuwa kuna Nexus event pande za Lamentis 1, na kipindi hicho ni kipindi ambacho Lady Loki alikuwa akimshika Loki. Na hii Nexus event sasa ilikuwa na nishati kubwa kuliko majanga ambayo yalitokea ndani ya Lamentis mnamo mwaka 2077.
Na TVA walifanikiwa kusafiri kutoka ndani ya TVA kwenda pande za Lamentis 1 mnamo mwaka 2077 na wanafanikiwa kumkamata Loki pamoja na Lady Loki. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, kwa nini hii Nexus event ilikuwa ni shati kubwa ingawa Lamentis ilikuwa ni eneo la majanga? So kwa mara ya kwanza kabisa nilipocheki episode ya 4, theory yangu ilikuwa ni kwamba kitu ambacho kilisababisha Nexus event pande za Lamentis 1 yalikuwa ni mapenzi ambayo yalijitokeza kati ya Lady Loki pamoja na Loki. Yaani ni kwamba destiny ya Loki yoyote ndani ya Multiverse ilikuwa kuishi peke yake, yani maisha ya upweke, chukichuki, yasiyokuwa na mapenzi kwa mtu yoyote yule. Na kitendo cha kutokea mapenzi kati ya Loki pamoja na Lady Loki, hichi kitu ndicho ambacho kilisababisha Nexus event. Na hii theory sasa tunaweza kuisapoti baada ya kumuona Loki akiwa ndani ya jela ya time loop, yani jela ambayo muda ulikuwa unajirudia rudia. Na hapa sasa tuko tunamwona Sif akiwa anamwambia Loki kuwa anastahili maisha ya upweke. Na baada ya Loki sasa kukutana na Lady Loki, haya maisha ya upweke hayawezi kutokea tena, na hii kitu ikasababisha Nexus event. Ila baada ya kucheki sasa episode ya 6 na mwisho ndani ya Loki, ni zaidi ya mapenzi kati ya Loki na Lady Loki ambayo ilisababisha Nexus event pande za mwezi wa Lamentis. Na hii kitu tutadiscuss vizuri tukifika ndani ya episode ya 6 na ya mwisho ndani ya TV show ya Loki season ya kwanza. Na vile vile tulianza kumuona Mobius pamoja na Hunter B15 wakianza kupata wasiwasi kuhusu TVA jinsi gani inavyofanya kazi. Na pia tulimuona Mobius sasa alianza kupata wasiwasi baada ya kujua kuwa Agent C20 alikuwa amefariki dunia. Kumbuka sasa C20 ni agent huyu ambaye alikamatwa na Lady Loki, na Lady Loki sasa alimloga Agent C20 ili kupata location ya TVA. Na Mobius sasa ili kujua kitu ambacho kinaendelea ndani ya TVA anaamua kuiba TemPad ya Ravonna Renslayer. Na katika hii TemPad sasa Mobius anaitambua video ambayo inaonyesha mazungumzo kati ya Agent C20 pamoja na Ravonna Renslayer. Na Agent C20 sasa alikuwa anasema kuwa kumbukumbu zote ambazo ziko ndani ya kichwa chake zilikuwa ni kumbukumbu asilia, na kuna uwezekano mkubwa TVA wakawa wanawadanganya wafanyakazi wake ndani ya TVA. Na hiki kitu sasa kilimshtua sana na Mobius, na akaanza kuamini kuwa kuna uwezekano mkubwa kama Loki alivyosema wafanyakazi wote ndani ya TVA wakawa ni variants. Na kama tunavyojua sasa Agent C20 aligundua kuwa kumbukumbu zake ni halisi na ni asilia baada ya kurogwa na Lady Loki. Na vile vile tunakumbuka ndani ya episode ya 3 Lady Loki alifanikiwa kumroga Hunter B15. Na bila shaka inavyoonekana Hunter B15 alianza kupata kumbukumbu za maisha yake kabla ya kujiunga na TVA, na hiki kitu kilianza kumpa wasiwasi kuhusu TVA inavyofanya kazi. Na tulimuona hapa Hunter B15 anaamua kumchukua Lady Loki na kumpeleka mnamo mwaka 2050 pande za Haven Hill, Alabama nchini Marekani. Na kumbuka sasa hili ni eneo ambalo Lady Loki alimloga Hunter B15. Na Lady Loki anasisitiza kuwa kumbukumbu zote ambazo ziko ndani ya ubongo wa Hunter B15 ni kumbukumbu asilia na ni halisi, kwa sababu Lady Loki ingawa alikuwa na uwezo wa kumloga Hunter B15, ila alikuwa na uwezo wa kutengeneza kumbukumbu ambazo si za kweli. Kwa hiyo inamaanisha sasa kuanzia sasa kuna watu wanne ambao walikuwa na mpango wa kuwapindua Timekeepers, yani kulikuwa kuna Loki, Lady Loki, Mobius na sasa hivi kuna Hunter B15. Ila kwa bahati mbaya sasa muda wote huo kumbe Ravonna Renslayer alikuwa kashajua mipango mizima ya Loki pamoja na Mobius. Na tunaona hapa sasa Ravonna Renslayer anaamua kutoa hukumu kwa Mobius ya kuondolewa ndani ya TVA na kubadilishwa kuwa mvuke, ambapo kwa lugha mashenzini sasa alikuwa anatumia neno kuprune. Na swali linakuja sasa, je, TVA wakishampruni mtu anaelekea sehemu gani? Maswali ya majibu tutayapata ndani ya episodi ya 5 na episodi ya 6. Na tunaona hapa sasa Ravonna Renslayer anaamua kuwachukua Loki na Lady Loki na kuwapeleka mbele ya Timekeepers. Na hapa sasa ndo tunakutana na Timekeepers watatu kwa mara ya kwanza. Kumbe muda wote huo sasa Hunter B15, Lady Loki pamoja na Loki walikuwa mpanga mipango ya kuwaua Timekeepers. Na hapa kutokea mpambano mkali sana ndani ya hii chambers, na tunagundua kuwa kumbe wa Timekeepers watatu hawakuwa halisi, yani in short walikuwa maroboti, au kwa lugha sahihi zaidi walikuwa ni android. Na kumbe muda wote watu kunadanganywa kuwa Timekeepers ndio wanaoendesha TVA. Na swali linakuja sasa, je, nani yuko nyuma ya pazia la TVA? Na majibu ya maswali tutayajua vizuri ndani ya episodi ya 6 na ya mwisho ya season ya kwanza ya Loki.
Ila kwa bahati mbaya sasa tunamwona Ravonna Renslayer anafanikiwa kumpruni Loki na Loki anapotea ndani ya TVA. Na je, Loki atakuwa ameelekea sehemu gani? Na tunaona hapa Lady Loki anafanikiwa kumcontrol Ravonna Renslayer na kumteka ili kujua ukweli kuhusu TVA. Na episode ya 4 sasa ilikuwa na credit scenes. Na katika hii scene sasa tunagundua kuwa kumbe mtu anavyokuwa pruned hafi, ili anaelekea katika sehemu moja hivi inaitwa Void. Yani Void kwa lugha nyepesi ya Kiswahili inamaanisha utupu. Na theory zote kuhusu Void tutazidiscuss tukifika episode ya 5. Na huko sasa Loki anakutana na variant wengine kutoka timeline mbalimbali ndani ya Multiverse. Na hawa variant wote tutadiscuss vizuri tukifika ndani ya episode ya 5. Na huo sasa ndo unakuwa mwisho wa review yetu ya Loki episode ya 4. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.